Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeona rafiki yako ni mjamzito katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako halisia, lakini pia na mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kiroho. Kutakuwa na ujumbe gani ambao umeweza kuhifadhiwa ama umejificha katika mazingira ya njozi ya namna hii. Hii ni ishara kubwa ya kwamba taarifa njema ama taarifa nzuri inaweza ikaja. Kwa hiyo ni wakati na muda sahihi ambao inatakiwa uweze kujiandaa kwa mengi mazuri ama mambo mazuri ambayo yanaweza yakajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuna vingi vizuri vinaweza vikaja ama kuna mengi mazuri basi yanaweza yakajitokeza. Ni wakati ambao pia ni mzuri na sahihi zaidi kuweza kupokea taarifa ambazo ni nzuri. Hivyo inatakiwa uweze kuandaa mazingira yako ya uzuri zaidi, ili mazuri hayo yanapokuja basi uweze kuwa ni mtu mwenye kufanikiwa zaidi, lakini pia uyatunze yale mazuri katika hali ambayo inatakiwa. Lakini pia ni jambo ambalo inatakiwa uweze kumshukuru Mungu pindi ambapo mazuri hayo basi yanaweza kuonekana ama yanakuja kwa upande wako, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kunaweza kukajitokeza mazingira ya fursa ama kazi fulani. Basi ni wakati ambao inatakiwa uweze kuzingatia zaidi. Pindi ambapo umepata fursa fulani, basi hakikisha hiyo fursa unaitendea haki ama unaitendea kazi. Usije ukaruhusu fursa hiyo ikakupita ama fursa hiyo ikaenda ama ikapotea, kwa sababu ni jambo ambalo unaweza ukaja kujutia mwisho wa siku. Lakini katika yote basi mtangulize Mungu. Pindi ambapo unaona kuna fursa imekuja, basi hakikisha pia unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwa na kufanikisha kwa fursa hiyo, ama tunasema kuweza kuendeleza fursa hiyo ambayo imeweza kujitokeza. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kunaweza kukawepo kwa mahusiano mapya, na mahusiano haya mapya yanaweza yakawa ni yenye kuimarisha ama kujenga kitu fulani kipya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo pindi ambapo unaota njozi ya kwamba kuna rafiki ambaye ni mjamzito, tambua ya kwamba kunaweza kukaja pia mahusiano ambayo ni mazuri yakawa na matokeo, na mahusiano haya yakakusaidia wewe kuweza kufanikisha mengi, lakini pia kuweza kuendeleza vingi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa furaha ama kuja kwa furaha ambayo inaweza ikajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho ni kikubwa pindi ambapo kutakuwa na furaha ambayo basi itaweza kuja kwenye mfumo wa maisha yako. Hakika hii itakuwezesha kuweza kufanikisha mengi ama kufanya mengi katika hali ambayo ni nzuri na yenye kutakiwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza ukajua ama unaweza ukafahamu kuhusiana pia na furaha ya wengine, kwa sababu hii itakutengenezea mazingira mazuri ya kutoharibu furaha za watu wengine. Pindi ambapo wanakuwa wamefurahi, basi moja kwa moja ukiwa unafahamu kuhusiana na furaha yao, ni kitu ambacho kinakutengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuilinda ama kuheshimu furaha ya watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa ujumbe mzuri ambao unaleta matumaini mapya tena katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuna matumaini mapya unaweza ukayapata, jambo ambalo ni zuri na ni kitu ambacho ni kikubwa pindi ambapo kunakuwa na matumaini katika kitu fulani ambacho unaweza ukawa unahitaji kukifanya katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi ni kulinda vile vitu vya msingi, lakini pia fanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, na hii inaweza ikakutengenezea nafasi nzuri ya kupiga hatua kwa ukubwa ama kufanikiwa kama jinsi ambavyo inahitajika. Niseme asante sana, tukutane katika tafsiri nyingine nzuri ya ndoto, tukifahamu mambo mengi kuhusiana na mazingira haya ya njozi.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu.
Ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.